Starbrandtv.
Kama unavyojua Diamond Platnumz ameachia EP yake inayoenda kwa jina la FOA, yani First of All, na EP yake imefanya vizuri kwenye platform. Ndani ya mwezi mmoja imefikisha stream zaidi ya viewers milioni 30 na kuendelea, kitu ambacho kwa wasanii wengine ni ngumu sana kufikisha hivyo. Na kama unavyomjua Diamond siku zote amekuwa ni mtu wa kupromote baadhi ya vitu ambavyo anavifanya ikiwemo kazi zake za muziki na matangazo na vitu tofauti tofauti. So Diamond ametoa nchini UK akiwa na timu yake nzima ya Wasafi na wakiwa mameneja wake Sallam SK na uongozi mzima wa Wasafi, na lengo la kwenda BBC ni kupromote EP yake ya First of All, yani FOA. Na leo alikuwa ndani ya BBC na alikuwa akiongea vitu vingi kuhusiana na EP yake ya FOA pamoja na maisha yake kwa ujumla. Kama unavyomjua siku zote Diamond hajawahi kuharibu, na ameeleza vitu vingi vingi kuhusiana na muziki wake, kuhusiana na mahusiano yake, kuhusiana na kile ambacho watu walikuwa wana hamu ya kujua kuhusiana na yeye kuoa, na watu kuna vitu ambavyo wanakuwa wanamzushia kuhusiana na mahusiano yake, labda mama yake anamkataza kuoa na nini nini hivyo. So amezungumza vitu vingi kuhusiana na BBC. Sasa cha kufanya ni wewe kubinya alama ya kengele ili uweze kupata matukio tofauti tofauti ambayo mimi nitakuwa nakuletea hapa, na bila kusahau kudondosha comment yako hapo kuhusiana na hiki ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Kiukweli kavuka level ambayo watu wengine hatuwezi ni ngumu kuifikia, na kuna vitu ambavyo nitakuletea interview ambazo amekuwa amezifanya akiwa BBC, yani akiwa UK. Kuna vipande vya interview ambavyo nakuja kukuletea hapo uweze kujionea vitu ambavyo amekuwa akivizungumza Diamond Platnumz, lakini kwa sasa ipo UK kwa ajili ya hatua yake ya kuhakikisha na ipromote EP yake ya FOA, na bila kusahau kuna album yake inakuja. So amewashirikisha wakina Davido, wakina WIZKID na wasanii wengi kutoka Nigeria na Marekani, na kama unavyojua siku zote hajawahi kuharibu. So make sure na subscribe channel yetu ili mimi niweze kukuletea matukio ambayo yanakuja sasa hivi hapa kuhusiana na interview za live.